Tunaendelea na vipindi vyetu vya Godly Parenting. Ni jinsi gani Mungu atuwezeshe kulea watoto walio na baraka, walio na heri duniani, kwa sababu waliambiwa waheshimu baba na mama, tupate miaka mingi na heri duniani, na ndicho tunachoomba. Katika mfululizo huu nimekutana na mitazamo tofauti kwenye jambo la maadili na jinsia. Yes, na ni jambo ambalo nimeanza kuongea kipindi kilichopita kuonyesha kisayansi zaidi tutaangaliaje tatizo ambalo binadamu anaamua kujikataa, anaamua kujikana. Ni kijana wa kike anasema yeye ameumbwa kufanya mapenzi na kijana wa kike, kijana wa kiume naye hivyo hivyo. Kwa hiyo nikapata ukakasi kidogo, nikaanza kuona tunadanganyana, tunachanganyana. Ndio sababu nimeamua kutumia huu muda tuambiane vile ambavyo ni vya ukweli ndani yangu na ndio ukweli. Yes, kwa sababu mwingine ataniambia Mungu aliniumba hivi, na kwenye kipindi cha kwanza nimekupa sababu ya kwa nini Mungu hakukuumba hivyo. Yes, chromosomes zako zina determine wewe kuwa mwanamke. Chromosomes zako zina determine wewe kuwa mwanamume. Na nikasema maamuzi tunayoyafanya ni kutokana na vichocheo vilivyoko kwenye jamii. Sasa leo natamani tuangalie kama hatukuzaliwa hivyo, ni kitu gani kinatupelekea hivyo? Maanake ni kwamba ni mchanganyiko wa kwenye jamii ndio unatupelekea kufanya hivyo. Na kitambo kidogo kuna educationalist anaitwa Albert Bandura alisema hivi, binadamu wanaweza kujifunza kutoka kwenye mazingira yao kwa kuangalia nini kinachoendelea, kwa kuiga kinachoendelea na kumodel kinachoendelea. Sawa. Na hivi vitu vitatu, observation, imitation and modeling, ni matokeo ya socialization. Albert Bandura alituambia hivyo. Na kwa nini nimeamua kumchagua Albert Bandura? Kwa sababu mimi kama mwalimu mara kwa mara huwa nafuata mifano ya walimu wenzangu na some other psychologist. Sawa. Anasema hivi, jambo linapotokea kwenye jamii tunajitengeneza kuli-identify. Kuli-identify linaleta hisia positive au linaleta hisia negative. Hicho ndio kitu cha kwanza, tunatoa attention kwa kile kilichotokea. Halafu tunaamua kile tunachotaka kukichukua, ni maumivu au ni vitu vizuri, tunaamua kukichukua, tunakiretain, tunakiingiza ndani ya hisia zetu na ndani ya mitazamo yetu. Sawa. Halafu kuna kitu kinakuja kinasababisha kuinua mtazamo tofauti. Sawa. Initiation, si tayari nimeshabeba huko nje kwamba kumbe kuna watu wako hivi, kuna watu wako hivi. Halafu kuna kitu kinakuja kina initiate, au sometimes hii initiation ndo inaanza. Ikishaanza ndio hii mitazamo mingine unaiangalia. Hapa ndio pale ninaposema jambo la kuingiliwa kinyume na maumbile lilitokea wapi? Ndilo lililoanza au ulishabeba mitazamo mibovu? Halafu chochote unachokiingia, chochote unachokianza, chochote kinachoanzishwa ndani yako, una choices mbili: kukichukua au kukikataa. Sasa hii itategemeana na the motivation iliyoko ndani yako. Ninavyoangalia kwa sasa hivi, wengine mtanisaidia ili tuweze kutoa hizi sababu zinazopelekea watoto wetu kufanya hivyo. Hata kama kuna mahali palitokea mkanganyiko, kijana motivation kubwa inayowapeleka huku kwanza ni kukua na maumbile yao. Sawa. Mili inabadilika, mitazamo inabadilika, halafu anakutana na kitu kinachomotivate kwenda huko, anaenda huko. Kijana ambaye tayari ana maumivu ndani yake, anapoamua kwenda kinyume na maumbile, kwanza is to defy wazazi, kwanza is kulipa kispili, ni kulipa kisasi kwa jamii.
Tatu ni njia ambayo inamsaidia kutoa maumivu ndani yake. Kuna hili baya lilitokea, kuna lile baya lilitokea, nafanya na hakuna mtu atanifanya kitu. That's true. Halafu tunaingia kwenye kipindi cha sexual orientation, kwa sababu kuna ambao wamekengeuka tangu wadogo, wakati wamefika point ya sexual orientation tayari walikuwa wameshachagua mrengo huo wanauendea. Lakini kuna wengine wamekuja kuharibika ukubwani. We una miaka 25, una miaka 27, alafu unaniambia hivi ndivyo mi nilivyozaliwa. Hukuzaliwa hivyo, ulichagua. Ulishapita kipindi cha sexual orientation, kipindi ambacho unaamua it's all about who you are attracted to. Ulikuwa attracted na wanawake, ulikuwa attracted na jinsia tofauti. Leo ghafla unakuwa attracted na jinsia ile ile. Maanake motivation yako inaletwa na kitu unachoiga huko nje, au kuna kitu ambacho unatamani kukipata kutokana na hivyo ulivyo. Na pia inasupport kuondoka kwenye maumivu. Kwa hiyo wakati wa sexual orientation, it's you na wewe mwenyewe na nafsi yako ndiyo unaamua ni nani unapenda kujamiiana naye. Pamoja na kwamba kuna social forces, lakini naomba nikuambie that is your choice. You made a choice. Kwa hiyo usitulazimishe leo sisi tuseme wewe ni tukutambue wewe kama ni mwanaume, hapana. Tukutambue wewe kama ni mwanamke, hapana. Those are the genders. Sawa, the gender, it's about who you are. You're either male, you're either female. Na ndivyo Mungu alivyotuumba. Trust gender, trust who. Hapana, tusiambiane hivyo vitu. Mtoto wangu, naomba nikwambie, hapa ndipo tunapochanganyana. Sawa. Who do you want to be with? It's your choice. Usikimbilie haki za binadamu, usikimbilie nimezaliwa hivyo, usilaumu maumivu yaliyoingia katika maisha yako, kwa sababu kwenye maumivu pia you have a choice to choose well. Kukosa uoga wako kwa maisha ya kimungu ndiyo iliyokupelekea huku. Kukosa uoga kwenye mafundisho unayofundishwa jinsi ya kumcha na kumtegemea Mungu ndiyo imekuingiza huku. Hisia ambazo ni very temporary. Yes, hisia ambazo ni very temporary. Hisia za maumivu, hisia za kujikimbia, hisia za kujikataa, hisia za kujikana, kwa sababu kuna mtu anakukana huko na wewe unakubali, unasema na namkomoa. Utakapojikataa ndio sababu unakengeuka, unaamua kufanya decision mbovu. Rebellion. Unajua kuna watu ndani yetu tumezaliwa tu, we are rebels. We agree, but rebels on vitu gani? What are you rebelling on? Una rebel against Mungu. Mtoto wangu, ni balaa, ni mateso ndani yako. Sisemi kama najaribu kujustify. I'm not justifying anything. Nasema ukweli, nasema ukweli. Anayeumia hapa ni wewe, ni wewe unayejikana. You were living a lie. Sasa hebu twende tumwangalie Bandura anasemaje kuhusiana na hizi social learning. Kwa mfano, natoa tu mifano michache ambayo iko kwenye jamii. Familia ina watoto wengi wa kike. Kama ina watoto wengi wa kike, ina watoto pia wa kiume. Inawezekana you're from the same blood, inawezekana unachanganya na cousins and everyone, mko ndani ya familia. Lakini bahati mbaya, the number ya wanawake na wanaume ni kubwa, au namba ya wanawake na namba ya wanaume ni kubwa kuliko namba ya wanawake. Kwa hiyo unaishi maisha ambayo ni maisha ya kawaida, lakini it's tofauti na your gender. Watoto wa kiume pale wote wanavaa masuruali, na wewe unaona ndo raha, unaona ndio mtazamo, unabeba hiyo. Pole pole unaanza kuinternalize tabia za kiume. Watoto, kama uko mahali ambapo kuna watoto wa kike wengi, pole pole unaanza kuinternalize tabia za kike na tabia za kiume. Sasa unaweza ukafika mahali kwenye daraja ukapata dilema. Uko kwenye familia ambayo ina imbalance family dynamics. Yeah. Either Mmoja wa wazazi is too domineering. Hapa naomba baba na mama tusikilizane vizuri, tuelewane. Namna moja kubwa ya kumaliza hili tatizo sio kuwapiga, sio kuwatukana, sio kuwafunga jela, ni kuwapa mazingira ambayo yata quench yatatoa maumivu, yatasababisha huyu kijana arudishe personal worth, arudishe thamani yake binafsi, aondoke kwenye kujikana. Tuna learn namna gani? Either baba wewe ni too harsh, mkorofi, mkorofi baba, ukiingia we ni mbabe. Unapokuwa mbabe, mama anakaa kwenye kona. Watoto hawaoni nguvu ya mama, hawaoni nguvu ya mama, wanaona tu ubabe wa baba. At that point, watoto wa kike wanachukia udhaifu ulioko ndani ya mama, and they say, now I hate being a woman. Akishaweka ndani yake hate being a woman, that is attention. Now anaingiza ndani yake, nifanye nini if I hate being a woman? Nitakuwa mimi mkora mkorofi kama babangu, ili mwanamme nikija nikipata mwanamme asije akanionea. Unfortunately, habebi tu hayo mawazo, anabeba na hisia. Anapobeba hisia, mtoto wa kike will become a lesbian kwa matatizo yanayoletwa na kina baba wakali wagumu. Hiyo hiyo position naongea na kina mama. Kina mama tukiamua kuwa wakorofi, sisi ni wakorofi kweli. Na bahati mbaya watoto wa kiume ndio wa kwetu, si mnaelewa? Kama watoto wa kiume ni wa kwetu, kila siku anamuona baba akirudi, wewe ni mkorofi, umefanya hiki, umegeuka huku, alafu anasema ai, kumbe kuwa mwanamume ni kugumu hivi. Hata mi ugumu. Si tumewalea watoto na resilience tofauti, tumewalea watoto na mapokeo tofauti. Anasema I don't wanna be a man, I don't wanna be a man kabisa, I don't wanna be a man, I will be just like my mother. Ili baba akija, ili mwanamume akija aweze kuninyenyekea. Kwa hiyo chap, mtoto wa kiume amekengeuka, ametoka kusimama kwenye ideals za kiume. Na kwa sababu baba pia ukishapoteza sauti ndani ya nyumba, watoto wako hawapati your presence. Na siongelei physical presence, we are all physically present in our families, we all there all the time, lakini where is the emotional presence? The emotional presence ndizo zinazopelekea either tunajenga au tunavuruga watoto wetu. Ni kitu ambacho we cannot run away from that. Hatuwezi. The domineering mothers, the domineering fathers, imbalance ya family dynamics inaingiza maumivu makubwa sana ndani ya watoto. Naomba niwaambie kitu kingine. Kila wakati tunapokuwa na dysfunctional, tunapokuwa na vurugu vurugu, mmomonyoko, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki, haya mapungufu watoto wakiyabeba, naomba nikuambie, mara nyingi watoto huwa wanaamua kupitia vitu virahisi. Hawajui yupi wa kumpendeza, they choose kilichoko ndani yao. Tunapojaribu kuonyesha chuki zetu, hasira zetu zinazoingizwa na watu wa jinsia tofauti, tukazipeleka kwa watoto wa jinsia tofauti, trust me, you don't build them. Unawavuruga, unawachanganya. Ziko aina nyingi, kuna vitu vingi sana. Naomba ukisikiliza hii video, naomba niandikie kwenye maoni ili tuweze kuzikusanya, tuweze kushare. Manake naona tunatumia nguvu nyingi mno kukemea, hatuendi kwenye kutafuta solution. The first solution ni lazima turudi kwenye misingi ya kimungu ya familia. Watoto wasimame kwa kuheshimu na kuogopa Mungu. Wazazi tuheshimu na kusimama kama tuliopewa amana. Yes, hawa watoto wetu ni amana. Mungu ataenda kutuuliza tumejenga nini ndani yao, tumefanya nini ndani yao. Kwa hiyo wote kwa pamoja, kwanza tumlilie Mungu, tumuombe atuondolee huu mkanganyiko uliopo. Lakini Mungu alisema Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mlango nitawafungulia. Do something. Tuamke sasa hivi kwa maneno, kwa vitendo na kwa kumkiri Mungu. Hili tatizo ndilo litakapoondoka.